Leo utajifunza saikolojia ya kuelewa tabia za watu. Unajua watu wote tuna mfumo mmoja wa kibiolojia na wa kihisia ambao unafanana kwa watu wote. Haijalishi uwe na elimu kiasi gani, usiwe na elimu au uwe na pesa, usiwe na pesa, wote tuna mfumo mmoja ambao unafanana. Sasa ukishajua mfumo wa binadamu unaofanya kazi na utaelewa vizuri tabia za watu. Na hata kama mtu ukimwona anafanya jambo fulani, wewe utashangaa, utajua kabisa huyu anafanya hivi kwa sababu ya hivi. Sasa kuna mambo matatu ambayo leo tutaenda kuyazungumzia ambayo yanatuasili sisi binadamu na yanaongoza tabia zetu za kila siku. Na ukishajua haya basi hutahangaika tena na tabia za watu, bali utajua kwamba huyu mtu anafanya hivi kwa sababu ya hivi. Na kisaikolojia mambo mengi ambayo tunayafanya yamejengeka toka zamani kabisa na yanatuasili hadi leo. Sasa tutaangalia mambo matatu ambayo ukiyajua basi yatakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Sasa jambo la kwanza ni msukumo wa hofu na usalama. Unajua sisi binadamu, watu wengi waga hawaamini, lakini waga tunaongozwa na hisia kuliko akili ya kawaida ya ufahamu ambayo tunaita mantiki. Na ndio maana maamuzi mengi yetu tunafanya kwa hisia, sio akili ya kawaida ya ufahamu. Na hii imetengenezwa hivyo kwa sababu hisia huwa inaamua haraka na imetengenezwa hivyo ili kutulinda na hatari. Hebu fikiria kwa mfano, tungekuwa tunatumia ufahamu wa kawaida kukimbia matatizo, ingekuwa matatizo yanatuzuru kwa sababu mpaka uanze kutathmini kwamba huyu ni simba, ni mkubwa au mtoto. Mara nyingi ukisikia tu sauti unakimbia kwa sababu ile hofu, hisia ya hofu inakuongoza na unakimbia. Na hiyo imewekwa hivyo ili kutulinda na hatari. Toka zamani kabisa, enzi za mababu zetu, walikuwa wanajilinda na mazingira hatari kwa sababu ya hisia ya hofu. Akiona kitu ambacho hakielewi au mungurumo mkali, basi anakimbia. Sasa hiyo waga ina nguvu mpaka maisha yetu ya leo. Sasa tutaangalia ni namna gani msukumo na hofu ya usalama vinavyoasili tabia zetu au tabia za watu mbalimbali. Jambo la kwanza kabisa ni tabia ya kujihami ambayo tunaita defensiveness. Unajua binadamu yoyote unapoenda kuongea naye, ukaenda kuongea naye labda kumkosoa au kumrekebisha kitu fulani, pale utakuwa umeingia bila njia nzuri na mara nyingi atajilinda. Hiyo ni hali ya kawaida kwa sababu atakuwa amechukulia ile hali yako ya kumkosoa au kumwelekeza ni kama shambulio. Kwa hiyo atatengeneza ukuta wa kujilinda. Sasa njia nzuri ya kuvunja huo ukuta sio kwa kwenda kumkosoa moja kwa moja. Unatakiwa utumie mbinu ya kisaikolojia ya kuanza kwanza na sifa. Unapomsifia, na hii watu wengi wako wanaitumia. Akitaka labda kumwelekeza mtu, anaanza namsifia kwanza mambo yake mazuri, akimaliza ndo anaanza kumwambia tatizo lake. Pale unakuwa umevunja ule ulinzi wake, ule ukuta wa kujihami, na ukipeleka mada yako ataisikiliza, kwa sababu ukienda moja kwa moja atatengeneza ukuta. Ndio maana unakuta ukimwambia wewe mbona umefanya hivi, na anakuambia mbona na wewe ulifanya hivi, kwa sababu anakuwa ametengeneza ukuta wa kujihami. Na hiyo inatokana kwa ile hali ya hisia ya hofu ambayo waga tunakuwa nayo ya kujilinda na vitu hatari. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida mtu ukimfuata ukamshauri kitu, unaona kama anajihami kwa sababu anakuwa anaona kama unamletea shambulio. Lakini ukianza kwa kumsifia, unaweza kumwambia nimefurahi jinsi unavyofanya kazi vizuri, afu baadaye ukamwambia ila kwenye sehemu hii na ukiongezea juhudi utafanya kazi vizuri. Mtaelewana vizuri zaidi kwa sababu utakuwa umevunja ule ukuta wake wa ulinzi na ataweza kukusikiza. Lakini pia jinsi msukumo wa hofu na usalama unavyoathiri tabia zetu ni kung'ang'ania mazoea. Hii tunaita comfort zone. Unajua watu wengi wanaumizwa kwenye mahusiano au wanashindwa kujaribu biashara mpya kwa sababu si binadamu kiasili tunapenda zaidi kuzoea mazingira ambayo tumeshayazoea. Tukienda kwenye mazingira mapya tunaona kama ni tishio au kama ni kitu kibaya, na kwa sababu hisia huwa zinatuongoza kutulinda na vitu vibaya, kwa unajikuta moja kwa moja unakuwa hutamani kufanya kile kitu ambacho kitakuja kukutishia. Kwa unajikuta ndio maana unakuta mtu anapata maumivu kwenye mahusiano lakini anashindwa kutoka kwa sababu ya yale mazoea. Kwa sababu si binadamu tunaogopa kufanya vitu vigeni, tunaviona kama tishio. Na toka zamani asilimia kubwa maisha yetu ya zamani tulikuwa hatupendi sana kufanya vitu ambavyo viko tofauti na sisi. Kwa hiyo imetuasili mpaka kwenye tabia zetu za leo kwamba Tunapenda sana kufanya vitu ambavyo tumevizoea. Hata kanisani, kama mtu ameshazoea kukaa upande wa pembeni au nyuma, si kwa kaa mbele anajisikia hayuko salama kabisa, na muda mwingine anaweza asisikize hata mahubiri vizuri. Hata darasani, sehemu yoyote, hata mtu kama ameshazoea kazini, kuna kiti chake ambacho amezoea waga anakikalia, ukimbadilishia anakuwa hayuko kawaida kabisa. Ile ndio inaitwa comfort zone, inatuongoza bila hata sisi kujua. So mara nyingi ndio maana inawasili sana hata watu pia kwenye mahusiano. Mtu anashindwa kuchukua labda hatua ya kutoka kwenye mahusiano ambayo yanamuumiza, hata kwenye kujaribu biashara mtu anashindwa kwenda kujaribu biashara, anaona ina faida kubwa, lakini anaamua tu kuzoea yale mambo ambayo ameshazoea kuyafanya kila siku. Anaona akienda kufanya kitu kingine, ile hofu inamzuia kwenda kujaribu vitu vingine. Lakini pia jambo jingine ni uhitaji wa makundi. Hii tunaiita tribalism na conformity. Unajua sisi binadamu toka zamani tulikuwa hatupendi kujitenga. Hata watu ambao wamekulia kwenye maeneo ya maziwa au sehemu ambapo kuna maji, mara nyingi ukienda kuogelea, ukienda sehemu ambayo hamna watu, watu wanakuwa wanakuambia usiende sehemu hiyo kwa sababu unaweza kung'atwa na mamba, kunakuwa na vitu vya hatari. Kwa hiyo imetusaidia sisi pia kujiepusha na hatari, lakini pia imetuasili pia kwenye tabia zetu za kila siku. Hata zamani ilikuwa ukikaa porini peke yako unaweza kuwa na hatari ya kupata wanyama wakali wakuja kukuzuru au kupata changamoto yoyote kwa sababu unakuwa mbali. Sasa ile hali imetuasili paka kwenye tabia zetu za leo. Hatuwezi kufanya vitu ambavyo viko tofauti na jamii yetu. Yaani ndio maana unakuta mtu akiona fashion fulani watu wanapenda na yeye anafanya, kwa sababu tunajisikia salama zaidi tukifanya vitu ambavyo wengine wanafanya. Lakini tukifanya vitu ambavyo vinakuwa tofauti na wengine, basi tunaonekana kama tumekataliwa au tuko tofauti na watu wengine, na ile hali huwa hatuipendi na hatupendezi nayo. Kwa hiyo unajikuta, ndio maana unakuta fashion zinazotokea sasa hivi, labda kama wadada wanavaa nguo fulani, utakuta wadada wengine wanatamani kuvaa hivyo kwa sababu ya ile hali ya kutokujitenga. Hata sasa hivi kuna kasumba ya wanawake ambao wanakuwa na maumbile makubwa wanaita nyashi. Kwa hiyo unakuta ile ndo wadada sasa hivi wanaona ndo kitu ambacho kina thamani. Lakini mtu ambaye ana mwili wa kawaida anajiona hana thamani kwa sababu anakuwa kama amejitenga na watu wengine. Lakini ni baadhi za kisaikolojia, sio kwamba eti mtu ambaye hana nyashi ndo hana thamani, hapana. Ni yale mazoea ambayo yametuasili toka zamani. Sasa usipojua jinsi tabia zinavyoongoza watu, hutajua huyu mtu anaathirika na kitu gani. Unaweza kuta mtu anaathirika kwa sababu ya ule udhibitisho wa kijamii, yani uhitaji wa makundi, jamii inamuonaje. Unakuta mtu anaendana na vile watu wanavyotaka, kwa sababu imekuja kufanyiwa tafiti kwamba yale maumivu ambayo tunayapata tunapokuwa tofauti na jamii ni sawa na maumivu ambayo unapata unapopata kidonda au jeraha. So mara nyingi mtu hawezi kukubali kwenda tofauti na jamii kwa sababu ya zile tabia ambazo zimetujenga toka zamani. Sasa jinsi ya kutumia kanuni hii ili kuletea matokeo mazuri, unapoenda kuongea na mtu jua hitaji lake la kwanza, au usianze kwanza kwa kumkosoa au kumshambulia, anza kwa kumsifia. Utaharibu kabisa ule ulinzi wake, na ukishaharibu ule ulinzi wake, hapo sasa unaweza kapeleka mada yako. Mfano labda unaweza kuenda kumshauri mtu, usianze kwa kumshauri kwa kumkosoa, anza kumpa sifa, msifie yale mazuri ambayo aliyafanya, pale unakuwa unaondoa ule ukuta wake, alafu baada ya hapo sasa unaweza ukaingiza mada yako. Lakini jambo la pili tunaita uhitaji wa kutambuliwa. Hii tunaita kitaalamu validation. Unajua sisi binadamu jambo ambalo tunalihitaji toka tunapozaliwa hadi tunapokufa ni uhitaji wa kutambuliwa, kuthaminiwa, kuonekana tuna thamani. Ndio vitu ambavyo wanadamu wote tunafana, tunahitaji hivyo. Yaani unapomwona mtu anafanya jambo, anajitahidi, anahitaji tu kutambuliwa. Sasa binadamu yote ambapo asipotambuliwa huwa inamwathiri pia kisaikolojia. Lakini asilimia kubwa wale watu ambao hawajatambuliwa toka utotoni unaweza ukawajua pia na namna wanavyoishi. Lakini pia watu ambao wametambuliwa pia huwa wanakuwa na mazingira fulani ambao unaweza kuwajua. Sasa hiyo ndio hitaji ambalo binadamu wote wakati tunalihitaji toka tunapozaliwa mpaka mwisho wa maisha yetu, hitaji la kutambuliwa, yani validation. Sasa hivi ndivyo kanuni ya hitaji la kutambuliwa linavyoongoza akili za watu au maisha ya watu. Jambo la kwanza kabisa ni njaa ya thamani, ambayo tunaita the hunger for worth. Mara nyingi watu wengi wanafanya vitu ili kuonekana tu wana thamani au watambuliwe. Ndio maana unakuta mtu ananunua simu nzuri kama sasa hivi iPhone 17 Pro Max ili tu aonekane tu na maisha ya thamani, ili watu wamtambue tu kwamba ana maisha mazuri, anaposti picha nzuri mtandaoni ili tu watu wamtambue.
Kwamba ana thamani, anafanya vitu vya gharama ya juu, maisha ya juu, ili tu watu wamtambue. Muda mwingine yanazidi hata kipato chake cha kawaida. Na hii njaa ya thamani, mara nyingi hawa watu ambao wamekosa thamani toka utotoni huwa na hali ya kuwa na juhudi baadaye, anakuwa na juhudi zaidi ambao tunaita ni overachiever. Lakini pia hawa watu huwa muda mwingine wanakuwa na majivuno. Hawa watu ambao wamekosa thamani ya kutambuliwa ambao tunawaita narcissistic trait, mara nyingi wanakuwa ni watu wa majivuno, ili lengo tu atambuliwe. Anakuwa na njaa ya kutambuliwa, njaa ya kuonekana wa thamani, anafanya vitu ili watu wamuone na wamtambue. Hilo ndio hitaji ambalo watu wa namna hii waga wanahitaji. Lakini jambo jingine ni mtego wa kuridhisha watu wengine, yani people pleasing. Unajua hili hitaji la kutambuliwa mara nyingi pia linaweza likatengeneza mtu akaa kwenye kifungo badala ya furaha, kwa sababu ya kutaka kutambuliwa na watu kama ana tabia nzuri, atajikuta hata kuna muda mwingine anafanya vitu ili asionekane mbaya, anakataa vitu vingine, anashindwa kukataa vitu vingine kwa sababu ya kutokuonekana mbaya, anafanya vitu vingine ambavyo vinamwasia hata yeye ili asionekane mtu mbaya, kwa sababu tu ya kutaka kutambuliwa yeye ni mtu mzuri. Sasa usipokuwa makini, inaweza kutengenezea mazingira ukawa kwenye kifungo na ukawa hauna maisha tena ya furaha, kwa sababu unataka kuwafurahisha watu ili tu utambuliwe kwamba wewe ni mtu mzuri. Sasa hii watu wapo wa namna hiyo, unakuta anafanya vitu hakatai, anafurahisha watu wengine, kila kitu anachoambiwa anakubali ili tu apate hilo hitaji la kutambuliwa kwamba ni mtu mzuri. Lakini pia jambo jingine ambalo lipo kwenye hii issue ya uhitaji wa kutambuliwa ni nguvu ya feedback na mitandao ya kijamii. Unajua hii mitandao ya kijamii imetengenezwa kutumia saikolojia hii ya binadamu, uhitaji wa kutambuliwa, kwamba mtu anapoposti picha mara nyingi utakuta anaingia kila mara kuangalia like, comment na watu waliomfollow. Kwa sababu gani? Mara nyingi tunavyoona likes zinapokuwa nyingi tunaamini kuwa tumetambuliwa, na ndio maana mtu anaposti picha yake, anatafuta mazingira mazuri ili tu atambuliwe, na unakuta mtu anafanya kitu ili tu atambuliwe. Sasa mara nyingi hii mbinu wameitumia pia hawa watu wa mitandao. Anatengeneza mazingira ya kuwekea like, comment, lakini pia na follow ili kutengenezea mazingira uonekane umetambulika. Na mara nyingi watu ambao wanapata like nyingi wanajisikiaga vizuri kwamba wametambulika. Kwa hiyo hii ndio inafanyaga kazi hivyo. Lakini hii ni jinsi binadamu tunavyoongozwa, na ukishajua jinsi binadamu anavyoongozwa basi utajua namna ya kumpa mtu hitaji lake. Kwa hii pia inatumikaga sana kwenye sana sana mitandao ya kijamii, yani feedback, mtu anakipata comment zimekuwa nyingi au like zimekuwa nyingi, anaona hapo ametambuliwa. Na ndio maana mtu akiposti picha sasa hivi anakuwa muda wote anaangalia, anachunguza imeenda au haijaenda, na isipoenda anajisikia vibaya kabisa kwamba mbona leo kama watu hawaja like, mbona kama leo watu hawaja comment. Kwa hiyo ni hali ya uhitaji wa kutambuliwa. Sasa jinsi ya kutumia kanuni hii ya uhitaji wa kutambuliwa ili kuletea matokeo mazuri kwenye maisha yako. Jambo la kwanza kabisa, sikiliza kwa makini. Unapoongea na mtu ili aone kwamba umemtambua na umemthamini, unatakiwa umsikilize kwa makini. Na hii ndio mbinu kubwa sana ambayo unaweza kuletea matokeo mazuri sana kwa mtu. Unapoongea na mtu msikilize, usimkatize. Na watu wengi waga hawajui kusikiliza. Na kuna namna ya kumsikiza mtu. Unapokuwa unaongea naye, kama anaongea kitu unaweza ukaitikia mhm, ehe, niambie. Yaani hiyo mtu atajisikia vizuri zaidi na ataona umemthamini na umemtambua, kwa sababu hataona kama umemuona kama ni mtu wa kawaida na umemthamini. Manake jambo ambalo binadamu wanalohitaji ni kupewa tu thamani na kuonekana kuwa wamethaminiwa. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu unakuwa umempa hitaji kubwa la kumtambua. Lakini jambo jingine ni sifu jitihada, sio matokeo. Mfano mtu kavaa nguo nzuri, usimwambie nguo yako nzuri, mwambie unajua kuchagua rangi, hiyo rangi nimeipenda. Hapo unakuwa umetambua kile alichokifanya, kwa sababu kama ameenda kuchagua, manake alikuwa yuko makini kuchagua rangi nzuri. Kwa hiyo anapoona umemsifia rangi, manake anaona umemtambua kwamba anajua kuchagua rangi. Unajua vitu kama kusifiwa uzuri, kusifiwa kazi nzuri ni vitu ambavyo watu wengi wanatuambia. Kwa mara nyingi havinaga matokeo makubwa, lakini jitihada ni vile vitu vya ndani kabisa ambavyo mtu anavifanya. Kwa mfano mtu labda kafanya usafi ndani, kajitahidi, kaacha mambo yake mengine kafanya, ukarudi ukasema ndani leo pasafi, I say leo pameng'aa sana. Maana hapo unakuwa umetambua kile alichokifanya kuliko kusema Umefanya kazi nzuri. Yani hivyo ni vitu ambavyo ni vya ujumla na mtu hawezi kushawishika zaidi. Lakini ukisema kwa jitihada, kwa mfano mtu labda anatoa mada fulani kwenye kikao, ukasema ile mada uliyokuwa unaelezea umeelezea vizuri sana, hapo atakuwa anaona umemtambua, na ndio hitaji ambalo binadamu wote tunalihitaji. Haijalishi ni mtu gani, kila binadamu anahitaji la kutambulika. Ndio maana tunafanya vitu tofauti tofauti na vitu mbalimbali. Lakini jambo la tatu, toa shukrani. Shukrani ndio kanuni kubwa sana ambayo mtu anaweza akaona umemtambua. Na hii kanuni wanaitumia sana wazungu vizuri. Mzungu hata kama ukimpa maji anasema asante, ukimsaidia kufungua mlango anasema asante. Shukrani ndio inafungua moyo wa mtu, na mtu anaona kwamba hujamuona tu kama ni robot au mnyama anayekusaidia kitu fulani, bali umemuona ni mtu ambaye ana thamani, na ndio hitaji ambalo binadamu ambao wanalihitaji, kuthaminiwa. Kwa hiyo shukuru kitu chochote ambacho anakufanyia. Kama kwenye mahusiano umemaliza kufanya labda mapenzi, mshukuru mtu. Wewe unaona kitu kidogo lakini kina thamani kubwa. Labda kama kwenye kazi mtu kakusaidia kitu fulani, sema asante. Hapo atakuwa umeona umemthamini, na ndio hitaji ambalo mtu analihitaji. Kakupikia chakula kizuri, sema asante kwa chakula. Yes, kakupatia kitu fulani kakusaidia, sema asante. Hapo unakuwa umemtengenezea mazingira ya kwamba umemtambua, na ndio hitaji ambalo binadamu wote wanalihitaji. Lakini jambo la tatu la kujua tabia za watu ni kanuni ya maumivu na raha, yani pain and pleasure. Sasa kisaikolojia, si binadamu huwa tuna tabia ya kukimbia maumivu na kutafuta raha, yani hiyo iko hivyo, yani ubongo wetu waga unapenda kukimbia maumivu na kutafuta raha. Sasa ukishajua jinsi binadamu wanavyoishi, basi utajua namna ya kuishi nao kwa namna wanavyokuwa. Yani hiyo ikugo hivyo, ishikilie hivyo hivyo kwamba binadamu tunapenda sana kukimbia maumivu na kutafuta raha. Sasa jinsi kanuni hii inavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza kabisa ni mtego wa kuahirisha mambo ambao tunaita procrastination. Unajua watu wanaahirisha mambo kwa sababu ya kuona ugumu, ile hali ya kukimbia maumivu. Unakuta mtu anafanya kazi kidogo, akiingia mtandaoni anakaa muda mrefu zaidi kwa sababu kule kunakuwa kuna raha, na mtu anapopata raha huwa anazalisha kemikali inayoitwa dopamine, na ile dopamine huwaga inamfanya ajisikie vizuri. Kwa hiyo anajikuta yule mtu anaacha kabisa ile kazi na anasema ataifanya baadaye kwa sababu ya ile raha aliyoipata ule muda mfupi. Kwa mara nyingi tunapenda kukimbia maumivu na kutafuta raha. Utakuta mtu anaanza kazi kidogo, akiona kitu kingine ambacho kinampa raha anaacha kabisa, anaendelea na mambo mengine. Au unakuta kwa mfano watu wa Uswahilini watakuwa wanaelewa vizuri, unakuta labda alikuwa anafanya kazi nyumbani, akaona kuna ngoma inapita, anaachana kabisa na ile kazi, anakimbia kwenye ile ngoma. Baadaye akirudi ile kazi anasema nitaifanya kesho. Au hata mwanafunzi anafanya labda mazoezi labda ya assignment, akiona labda kuna movie fulani ina playiwa pale, anaachana nao, anaanza kuangalia ile movie, kwa sababu ni hali ya uzoefu wa ubongo wetu. Unapenda sana kutafuta raha na kukimbia maumivu. Lakini jambo la pili ni mabadiliko ya tabia, nguvu ya maumivu. Unajua tabia nyingi ambazo unaziona kwa watu, kwa mfano watu wengi wanaambiwa usivute sigara, usile vyakula ambavyo havina afya, utakuja kupata shida baadaye ya kiafya. Watu wengi waga hawaachi. Lakini sasa ukitaka mtu aache ile tabia, tumia nguvu ya maumivu, kwa sababu binadamu sisi tuna tabia ya kukimbia maumivu na kutafuta raha. Mfano mtu akaambiwa usivute sigara, kesho unakufa, kwa sababu ile hofu ya kifo ataacha kabisa. Au mtu akaambiwa usianze, acha kula chipsi na usile vyakula ambavyo vina wanga kwa wingi, ukiendelea hivyo kesho au baada ya wiki utakufa. Ataacha kabisa kwa sababu daktari kamwambia, na ile hofu ya kifo itamfanya aogope kabisa kuendelea kufanya kile kitu. Lakini sasa hivi unakuta mtu anaambiwa acha kula kitu fulani, yeye anaendelea kwa sababu mara nyingi binadamu maumivu huwaga yana nguvu kubwa ya kumshawishi mtu kuacha kitu kwa nguvu kubwa kuliko yale mambo ambayo unamwambia tu kwa kawaida. Kwa hiyo unatakiwa ujue binadamu wanavyoongoza, na ukishajua binadamu wanavyoongozwa utajua namna gani ya kuishi naye. Lakini pia hii kanuni ya maumivu na raha huwa inatumika pia kwenye masoko na biashara, yani marketing. Na ndio maana matangazo mengi ya magari huwezi kuta wanaonyesha gari, injini zake zinafanya kazi. Utakuta gari amekaa baba na mama na watoto wanasherehekea, wanafurahi kwa sababu wanakutengenezea hali ya raha. Ile hali kwamba wanajua kwamba binadamu wanapenda sana kutafuta raha. Kwa hiyo wakutengenezea picha ya raha pale kwenye gari, na wewe unaona kwamba nikipata lile gari nitapata raha. Na ndio maana hata pia kwenye sabuni unakuta mtu anafua nguo, anakuwa na raha, nguo zake Zifua zinapendeza vizuri na watu wanapita pale wanacheka, yani inaonekana kwamba ile sabuni ni nzuri na inafurahisha. Kwa hiyo ile wanakuwa wanatengeneza mazingira ya kisaikolojia kufanya kwamba ukitumia ile sabuni utapata raha, na kwa sababu binadamu sisi tunapenda kutafuta raha kuliko na kukimbia maumivu, kwa hiyo unajikuta automatic unashawishika zaidi kwenda kutafuta kile kitu. Hata pia kwenye watu ambao wanauza hizi bima, unakuta mara nyingi wanatumia kaka kanuni ya maumivu, wanakwambia usipo anza bima sasa hivi, usipochukua hii bima utakuja kupata majanga, gari yako itaungua na utashindwa hata kupata gari nyingine. Kwa ile hofu ndio inakusukuma kwenda kuchukua ile bima, lakini kwa maelezo tu ya kawaida binadamu hawezi kushawishika. Kwa hiyo ukijua namna hizi kanuni zinafanya kazi, unajua namna gani ya kuishi na watu na kuwapatia hitaji lao. Sasa kuna jinsi ya kutumia kanuni hii ya maumivu na raha. Mara nyingi ukitaka kuacha tabia mbaya, ona ile tabia mbaya au izungumze ile tabia mbaya, alafu iunganishie na maumivu makali ambayo utakuja kuyapata. Kwa mfano, labda unataka kuacha kula vyakula ambavyo ni vibaya, yani vya wanga mwingi, ona unganishia na maumivu ya kuja kukatwa mguu, kwamba ona nikila hichi kitu nitakatwa mguu baadaye kwa sababu ya ugonjwa wa sukari, au nikivuta sigara nitakuja ni mapafu yangu yaoze na nitakufa. Kwa hiyo unganishia kile kitu, ukitaka kukiacha kitu fulani kiunganishie na maumivu makali, kwa sababu ya ile hofu itakufanya uogope tena kufanya kile kitu. Mfano mimi huwaga naitumia hii kanuni, huwa mimi mara nyingi binafsi sipendi kutumia vinywaji vyenye sukari nyingi, kwa sababu nataka niepuke magonjwa haya ambayo yanasababisha sukari nyingi kuwa kwenye mwili, lakini pia na kuwa na mwili ambao mzito kupita kiasi. Kwa hiyo ile hali inanisaidia kuepuka vile vitu. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama unataka kuacha kitu fulani, unganisha ile tabia na maumivu makali ambayo baadaye utakuja kuyapata. Lakini hivyo hivyo pia kwenye jambo la raha, ukitaka tabia nzuri uijenge, unganisha na raha fulani ambayo utaipata kwenye tabia. Mfano labda unataka kufanya mazoezi kila siku, jiambie nikimaliza tu kufanya mazoezi ndo nitaingia TikTok, kwa sababu TikTok ndio sehemu ambayo inakupa raha. Kwa hiyo hiyo itakufanya ufanye mazoezi haraka haraka au ufanye mazoezi kila siku ili uingie TikTok, na hiyo itakusaidia kufanya tabia nzuri ili upate ile raha ambayo unahitaji. Lakini pia katika ushawishi, watu wengi wanakosea, anamuelezea tu mtu labda kwenye biashara, anamuelezea tu mtu faida, lakini muelezee pia na madhara ambayo atayapata. Hapo ndo utakuwa unacheza na kanuni yake ya tabia ya binadamu ambayo ni ya uhalisia. Mwelezee kwamba ukishindwa kupata hichi kitu utapata madhara haya na haya na haya. Kwa hapo atachukua hatua la zaidi, kwa sababu sisi binadamu tunapenda kukimbia maumivu, lakini pia kutafuta la. Kwa hiyo ile hali ambayo ataona kuna maumivu pia au kuna shida ambayo ataipata, itamfanya achukue hatua zaidi ili aje akimbie hayo maumivu. Kwa hiyo ukijua namna ya kucheza na hiyo, ndio maana hata madawa ya maumivu ya kichwa utasikia ondoka kwenye maumivu ya kichwa au kwa heri maumivu ya kichwa, manake wanakuonesha solution la kukimbia yale maumivu ambayo unayapata au maumivu ambayo binadamu ambao kiasili sisi ambao hatupendi kuwa nayo. Kwa hiyo ukishajua sasa saikolojia hizi za binadamu na tabia zao, maanake unajua namna gani ya kuishi nao. Na siri nzuri, ukimwona mtu anafanya jambo fulani, utajua huyu mtu ana uhitaji gani, aidha ana hofu au ana hofu na usalama, kama ulivyoangalia anajilinda, maanake utajua namna gani ya kuanza naye, kuanza kumpa sifa. Au huyu mtu ana uhitaji wa kutambuliwa, maanake utajua na namna gani ya kumtambua, kama kumwambia asante au kumsikiza kwa makini au kumsifu. Kwa hiyo ukishajua namna mtu anavyokuwa, na njia nzuri ni kumsikiliza na kumwangalia na kukaa naye kwa makini na kufuata kile ambacho unakiona kwa yule mtu, utajua namna gani sasa umpe hitaji lake. Na hizi tabia zinafanana kwa watu wote, binadamu wote, kwa sababu binadamu wote ni sawa na zimejengeka toka zamani kabisa na zimekuja kutuasili sisi, kwa sababu tabia nyingi za kisaikolojia zinaanzia zamani, tangu za mababu zetu, utotoni mwetu, tunavyoishi na watu, tukikosa hitaji fulani tunajikuta linatuasili pia hata ukubwani. Kwa hiyo ukijua mbinu hizi unaweza ukaishi na watu vizuri na ukaleta matokeo makubwa katika maisha yako. Hebu niambie katika comment ni sehemu gani ambayo umeelewa vizuri, lakini kama kuna sehemu hujaelewa na niambie pia, nitakufafanulia vizuri. Asante sana kwa kunisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Elikhan Mtz, bye bye na uwe na siku njema.